Tena kulisikia hilo neno takatifu, neno lenye kuleta manufaa na mamlaka katika maisha yetu, na jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jana tumekutana huko katika mkutano, ulikuwa ni mkutano wa kibinadamu. Amen.
Amen.
Lakini unaruhusiwa katika Biblia. Amen.
Amen.
Tulikutana sasa, na kwa hiyo katika mkutano huu ni mkutano wa neno la Mungu, wa neno la Mungu, mkutano wa kiroho, na huo ndio wenye kuwa na manufaa zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ya, sijue Baba Esther ungenitia katika maombi, nitie katika maombi kabla.
Tuamini na tuombe. Jehova Mungu wetu na Baba yetu, heshima na utukufu ni zako milele na milele. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali ni kwa kila neno linalotoka kinywani mwako. Na umeleta neno ili tupate kupona, na unatumia wanadamu kufikisha ujumbe wako kwa wanadamu wengine. Na mweka wakfu mchakazi wako anapoenda kutunenea, umtumie jinsi utakavyo, acha yeye atoweke, na Roho wako mwalimu wa kweli na mshauri wa kweli apate kuchukua usukani. Mzidishie neema na mafuta yako kwa kutoa neno lako, na lipate kubadilisha mioyo na nafsi za hawa ambao umewezesha kufika mahali hapa. Naomba kwa ajili ya kila mtu atakayesikia neno lako apate kulipokea, apate kulicheua na lipate kuwa faida kwa maisha yake ya kiroho. Na kushukuru Mungu sababu unatawala mahali hapa. Nguvu zote na roho zote za kuiba neno lako tunazikemea katika jina la Yesu Kristo, na kutangaza ushindi na utukufu wako anapotunenea. Kwa ajili ya neema yako Jehova inayodumu milele milele, mtumie jinsi utakavyo. Kwako Mungu tunaomba na kuamini utatenda. Amen.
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 Ah, msomaji wa kwanza ungetufungulie kitabu chetu cha kitakatifu katika kitabu cha Mathayo 7:7 7
Tusome?
7 7 hadi 8,
Hakuna, tupatie micro. Tunasoma Mathayo 7:7 7
hadi 8,
7 7 mpaka ngapi?
8 tu.
Mpaka nane. Haya, tunasoma Mathayo 7 kuanzia 7 mpaka 8 yake, nasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa mlango. 8. Kwa kuwa kila aombaye hupewa, naye kila atafutaye hupata, na kila abishaye hufunguliwa mlango.
Amen.
Amen.
Ah, Mathayo 7:7 tumesikia anasema ya kwamba aombaye anapewa na atafutaye atapokea, ataona, na abishaye atafunguliwa. Kwa hiyo kwa kuwa maana ila aombaye hupokea na atafutaye huona na abishaye atafunguliwa. Hapo napenda kuonesha jinsi mtu anaweza kuomba. Zaidi neno langu sio hapo kuomba, zaidi ni kutafuta. Jinsi tutaweza kutafuta, jinsi mtu atafutaye. Mwenye kutafuta anatafuta nini? Mwenye kutafuta anataka apewe au aone nini? Mwenye kutafuta anatafuta kitu kenye hakiko pengine, ama ataweza kutafuta kitu hakiko au kiko kwa akili, anataka akipate. Kwa mfano kama mwanamke mwenye alipoteza pesa yake, kwa mfano kama mwenye alikuwa na kundi la mbuzi akapoteza mbuzi moja au mfugo mmoja, lakini aliufata kwenye ulipotelea, aliruka mabonde na milima kutafuta huo mfugo mmoja, na alikuwa na 10, alikuwa na 100. Ile moja ilimpatia motisha mpaka aipate. Amen. Kama vile sisi katika hali yetu, katika utumishi, katika sisi wenye kufuata Mwenyezi Mungu, kutaweza kuwa kitu kenye tunatafuta ndani mwetu, lakini tunajua kwamba tunaokoka, tunajua kama tutaenda mbinguni, tunajua kwamba Yesu ni Bwana. Lakini kwa kumpata huyo Yesu, kwa kuwa pamoja naye, inabidi tufanye nini sasa? Na kwa hiyo jambo la kutafuta inabidi tutafute kabisa na bidii kwa kuwa watakatifu, kwa kufikia ile hali yetu ya kilele, kwenda kusema tunatafuta juu, twende wapi na tufike wapi. Basi ndio maana Mathayo akatuambia hivyo, tutafute nasi tutapata. Nataka tusome kabisa tuone yule mwenye alipenda kutafuta kitu kenye alikuwa anapenda akipate kwa Yesu. Amen.
Amen.
Alikuwa anapenda akipate kutokea Yesu Kristo. Pengine alikuwa hajui, pengine alikuwa anajua, pengine kama kitu fulani hivyo. Na kabla tujaenda huko, tunajua wakati huu wote wenye umepita hapa tumekuwa na hatukutani. Amen.
Amen.
Tulikuwa hatuje kubisha kwa huyo mlango. Amen.
Amen.
Kwa kuwa tulikuwa tukija tunabisha, tunafungulia, tunaingia. Lakini mwezi wa siku zote kulikuwa haku. Kwa nini? Kwa kuwa kulikuwa shida. Na hiyo shida yenye ilikuwa, wachungaji walikaa chini wakapenda kutafuta namna gani tutafungua huyo mlango ili tuingie. Lakini Kwa kuwa walifanya hivyo, wakafanya hivyo, wakafanya hivyo, wakashindwa. Sio kushindwa kusema walishindwa kabisa, lakini ile hali ya kusema tufanye hiki na hiki tufungue fasi nyingine ilikuwa haipo. Kwa kuwa mlifikiria tukifanya hiki na tunakosa kitu kingine hapa chini, tutakwama pia. Amen.
Amen.
Wakarudi kusema kumbe tusubiri gisi ilikuwa imesemeka, gisi walikuwa wanawaambia, na mpaka hivi sasa watu wamepatikana katika mahali hapa kwa ajili ya kusubiri. Amen.
Amen.
Kwa sababu ya kusubiri, na tumesubiri na kweli tumekutana tena na tumefurahi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa nini? Kwa kuwa kwa utulivu wa moyo hatukwenda papara. Pengine ilikuwa ni mapenzi ya Mungu tusiende kuchokoza vitu vingine huko, vikaja vikatulemea. Ajapo pangekuwa vitu kwenye tulikuwa pangekuwa rahisi. Haleluya.
Amen.
Pengine pangekuwa rahisi, na mpaka hivi pako rahisi kwa kuwa tumeingia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na tumekutana na tumefurahia. Basi tuone huyu mwenye alipenda kutafuta kumuona Yesu. Huyu alikuwa na hamu ya kupenda kumuona Yesu. Tukisoma Luka, tusome huyo Luka 19
Luka 19.
tanzia mstari wake wa kwanza hadi 10.
Wa kwanza unasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Amen.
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 Huyo mtu Zakayo alipenda amuone Yesu. Alitafuta kumuona Yesu. Amuone kabisa kimoname meso, sio kwa roho. Kwanza alipenda amuone. Na wakati alipenda amuone, akaendelea kufikiria gisi nilitoka kusema. Akaendelea kufikiria. Uisome kwa tatu huyo.
Tatu, huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Amena.
Amen.
Alitafuta. Gisi nimesema mbele hapo kwanza, mstari wa kwanza hadi wa pili, alifikiria kimawazo. Huyo mtu ni wa aina gani? Ni wa aina gani? Kisha kutoka kimawazo akasema mimi siwezi kuishia tu kwa mawazo. Wacha nitafute mbinu. Haleluya.
Amen.
Akatafuta mbinu. Kwanza tuone kwanza yeye mwenyewe alikuwa mtu wa aina gani. Tunasikia alikuwa mfupi Kimo. Alikuwa mtajiri. Sorry. Soma tena kwanza hapo 3. Pasome kabisa pastor.
Inasema hivi hiyo tatu, huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani,
Yeah.
asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Asiwezi. Lakini moyo wake na akili yake na hali yake anapenda amuone nani?
Yes.
Yesu. Anapenda amjue Yesu ni mtu wa aina gani. Alipenda. Haleluya.
Amen.
Sisi tuko hapa. Si tulipenda Yesu na tulipokea kutoka kwake. Neema yake ndio imetuma tuko hapa. Neema yake ya kutosha, kwa kuwa tulimtafuta, tukawa pamoja naye, akaingia rohoni mwetu, tukabatizwa umoja wetu, na mpaka hivi tuko hapa kwa ajili ya kutafuta uso wake. Hatujakoma. Haleluya.
Amen.
Huyu mtu naye akafanya mambo kama haya, lakini asiwezi. Asiwezi. Kwa nini asiwezi? Akajiona mimi ni mfupi. Kwanza alikuwa mfupi, na huo umate wa watu, nitamuona kweli huyu mtu? Nitamuona kweli? Na tumesikia eti ni nani? Ni tajiri tena, si ndio?
Ndiyo.
Ni mwenye kuwa na uwezo wake. Hatujafika hapo. Basi akatafuta mbinu zake, mimi na utajiri. Endelea kwanza ine, Pastor.
Nne yake inasema hivi: akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile.
Haleluya.
Amen.
Akatangulia mbio. Kwani mkiniona mimi nakimbia kabisa, si mtanishangaa? Jamani, si kweli?
Ndiyo.
Mtu mzima kama huyo mama anafanya nini? Pengine na huyo baba alikuwa kwanza ni tajiri, mkubwa wa kijiji, mkubwa wa watoza ushuru, alikuwa boss katika kijiji hicho. Haleluya.
Amen.
Hakujali ubosi wake, wana wa Mungu. Hakujali. Kwa nini? Alikuwa na lengo. Haleluya. Alikuwa na lengo. Lengo lake alikuwa sema la kwenda kukutana na watu huko. Lengo lake alikuwa sema sasa nende tu huko, nende kujionyesha ndio mimi huyu boss. Lengo lake haikuwa aseme kuona aseme mimi ni mtajiri. Lengo lake ilikuwa ni kumtafuta ye, amuone na amjue jinsi alivyo. Haleluya.
Amen.
Akashika mbio. Ndio sifa huyo, sifa huyo, sifa huyo. Ewe mtu wa Marekani, aenda ile papa. Aholwa naye. Si mbio tu, nakuwa na nipande kumiti. Boda bene bene. Biblia bikotendwa bino aholwa nebyo. Haleluya wana wa Mungu. Kwa upendo wa nini? Wa kumuona nani? Oh, haleluya. Ewe. Akafanya hivyo.
Sasa acha niache nagusa 4 tena.
Gusa hiyo.
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile.
Ndiyo. Haleluya.
5 sasa. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya tena. Bwana imempasa. Imempasa kuingia nyumbani mwetu siku ya leo. Sisi tumefunguliwa mlango, tumeingia kimwili, pia tumwachie na kiroho. Haleluya.
Amen.
Tumwachie na kiroho. Tuwe kwa umoja, wana wa Mungu. Tuwe kama vile wa mitume walivyokuwa. Kwa umoja tutafanya kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akapita mahali pale. Akapita mahali pale. Yesu wakati alipita mahali pale, hakupita pita tu, kwa kuwa tayari baba yake Mungu wetu alikuwa anaisha kumvuta Zakayo kuja kwa Yesu. Haleluya!
Amen.
Kwa kuwa hakuna mtu ataweza akatafuta Mungu, akatafuta kuja kwa Yesu bila kuvutwa na Baba. Haleluya!
Amen.
Kwani alijua aje? Ni Mungu, kwa kuwa ni Mungu alijua hapa pako mtu anayemtafuta, hapa pako mtu anayenijali, hapa pako mwingine mwana wa Ibrahimu mwenye anapenda kuniona. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wakati aliposimama pale akatizama juu, akatizama juu, akamuona Zakayo. Endelea hapo, uguse tena pale kwenye umegusa. 5.
Naanzia 5 tena.
Ndio.
Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Hisi nimesema hapo.
6. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribia kwa furaha.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Akafanya haraka. Akafanya haraka. Alimkaribia kwa furaha. Kiini chake cha yeye kupanda amuone, na Yesu wetu wa huruma akafika mahali pale, akasimama, akamuona, akamwambia Zakayo, shuka upesi. Haleluya.
Amen.
We mama na we baba, shuka upesi mahali hapo. Unapafanya nini mahali hapo? Unapafanya nini we baba mahali hapo? Unapafanya nini we kijana mahali hapo? Kama unanigojea mimi Yesu, kama mimi Yesu ni uko unanitafuta, haleluya, niko pamoja na wewe katika shughuli zako zenye unafanya hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama uko na mambo yako mengine, mimi sitakuona.
Kuona huruma ni kama vile alivyokuwa Paulo alikuwa juu ya punda anaenda kuua watu wapi? Damascus. Iko juu ya punda. Si kupanda neko jamani, si kama vile kupanda tu, si iko juu. Anaenda kufanya mabaya mahali, kuua watu wa Mungu. Alifanya nini mahali hapo? Alimuita Saul, Saul, unaenda wapi? Kufanya nini? Alimwangusha tu. Wewe ni nani Bwana? Na kumwangusha tu, kumpiga chini na kufungana macho, kwa kuwa alikuwa mahali pa juu pabaya. Alikuwa mahali pa juu pabaya. Saulo aliposimama pale, alikuwa anaona. Wakati aliposimama alikuwa haoni tena juu ya nini? Ya ubaya wenye alitaka kwenda kufanyia watu wa Mungu. Huruma. Lakini Zakayo wakati aliposhuka, shuka upesi Zakayo akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Akamkaribisha kwa furaha. Zakayo alimkaribisha kwa furaha, akapenda kumfanya rafiki. Si Yesu, Zakayo. Saa yenye alishuka akapenda kumfanya Yesu afanye naye urafiki, kwa kuwa tunasikia jinsi amesema sema anatafuta kumuona huyo Yesu ni mtu wa aina gani. Huyo Yesu ni mtu wa aina gani? Sasa akafanya hiyo haraka, akakuja karibu yake, akamfurahia. Hapo 7 inasema hata watu
7 inasema hata watu walipoona walinungunika wote, wakisema ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Huruma sana kwa watu kama hao. Huruma kanisa. Na watu kama hao miongoni mwetu hawakosagi. Na watu kama hao miongoni mwetu wamo, hata ma community zetu, hata kwenye tunaishi, hata katika nchi yote, watu kama hao badala ya kutafutia wengine baraka wanatia fitina. Huruma. Badala ya kumuona huyu mtu alikuwa ameenda mbali, amepotea, amefanya nini, ya kumuinua, wanafanya tena kumdidimiza, wanafanya tena kumvunja moyo. Lakini na yeye hakukufa moyo hivyo, hakuvunjika moyo na hao watu. Watu hao wanakuwaga ni watu wa maajabu ajabu. Hao wanakuwaga ni watu wa maajabu ajabu, hawakosagi katika community, hawakosagi.
Na kwa hiyo na yeye hakuvunjika moyo, hakuvunjika moyo kabisa. Alisimama kidete, alisema hata mfanye hivyo, mimi huyu ni rafiki yangu tayari amesha kuniambia atakaa nyumbani mwangu, nimesha kumkaribisha. Nyinyi hata mfanye hivyo, haitawezekana, haitawezekana. Akajitia moyo, akajipa nguvu. Tusome kwanza Zaburi ya 27 hapo,
Zaburi
ya 27,
27, 27 Zaburi inasema hivi 27 kuanzia hapo.
ya 27 tu, hiyo wake mstari wa kwanza tu.
Zaburi ya 27 hiyo moja yake inasema hivi: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani?
Amen. Kwa kuwa alikuwa naisha kamata decision yake. Haleluya.
Amen.
Hata hawa wanungunungu wanungunike, wafanye fitina, wafanye nini yake, haikumwangalia. Haleluya.
Amen.
Na hivyo sisi watu wa Mungu tusife moyo juu ya kitu kidogo. Tusife moyo kwa kuwa nimesemwa. Tuko na Mungu wetu mwenye tutaweza ogopa. Lakini pako, lakini hauwezi enda kijuujuu kikichwa kichwa. Uwe mwenye kuamini. Haleluya.
Amen.
Uwe mwenye kumfuata. Uwe mwenye muokovu kwa kweli, kwa kweli. Soma tena hapo pastor, tusikilize watu wa Mungu wasikie.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Ni nuru yangu na uokovu, na ndio natafuta huyu. Nani nitamuogopa? Nitamuogopa nani?
Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani?
Tusihofu, tusiogope. Tunaye Bwana na ni nuru ya wokovu wetu. Haleluya.
Amen.
Tukimkubali, tukitii, tukifata mashauri, tukifata tunayoyaambiwa, tukifata tunayoyahubiriwa, hatutamwogopa mtu yoyote yule. Na huyu Zakayo alikuwa anatafuta huyo wokovu. Haleluya.
Amen.
Akawaambia kinagaubaga hawa, siwaogopi, siwaogopi. Na endelea kidogo tena hapo pastor, Zaburi huyo huyo 23, 37:5.
37 sasa 5 inasema hivi, 5 yake inasema hivi ya 37: umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya.
Haleluya. Haya yote hayatakosa kutukuta. Huyo anatafuta wokovu wake, anatafuta Yesu wake. Lakini wengine wanaweza kusema, kwa nini Yesu? Kwa nini kuingia kwa huyu? Kwa hii nyumba? Mbona iko uchafu? Lakini Yesu hakuona huyo uchafu. Mwenye aliona huyo uchafu ni hao wa midomo midomo. Nao wa midomo midomo katika kazi ya Bwana wanarudisha wengine nyuma. Bwana atuhurumie.
Amen.
Wanarudisha wengine nyuma. Lakini Yesu ni Mungu.
Na yeye tayari baba yake alikuwa alisha kumvuta huyu kwake, aliona hawezi kumwacha. Waliendelea tu kuishi katika mahali pale kwenye alisema kwamba nyumbani mwako leo naingia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tusomee kwanza Luka. Luka hapo.
Twende kwenye Luka,
Sorry. Marko
twende kwa Marko ngapi?
11
11 yake kwa kuanza pale mpaka ngapi?
1 mpaka 3.
Hata walipokaribia Yerusalemu karibu na Bethfage na Betania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake.
1.
Tuendelee
Yeah, mpaka 3.
mpaka 5. Pili yake inasema, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwana punda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, mfungueni mkamleteni. 3. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atarudisha tena hapa.
Haleluya.
Amen.
Huyo mwanapunda mwenye alienda kuchukuliwa nao mwenye Yesu alituma, namlinganisha na huyu Zakayo. Zakayo alikuwa anatafuta huo wokovu. Alitafuta wokovu kwa udi na uvumba. Alikuwa hajaokolewa, alikuwa hajamjua Yesu, alikuwa hajapata, hajajua. Ni kama vile huyo mwanakondoo, huyo mwanapunda alikuwa hajapandwa na mtu. Haleluya.
Amen.
Na ndio Yesu alisema nendeni mkamfungue huyo. Zakayo alikuwa ni mwenye kufungwa na dhambi. Lakini wakati yeye Zakayo alipata hiyo mawazo ya kufunguliwa, akafunguliwa kama ule mwana punda aliyokuwa anafungwa pale. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Zakayo naye akafunguliwa. Wakati alifunguliwa, ndio hao wengine wasemaji wakasema hayo mambo yao, kwa nini, kwa nini? Lakini mwana wa Mungu aliye hai, aliyetupenda, aliyetufia, akasema ni mwingine wetu, ni mwingine mtoto wa Abrahamu, anapaswa apate wokovu. Hakusita wala hakutoka karibu yake wala hakumwacha yatima. Waliendelea tu naye. Kwa kuwa wengine walisema, kwa nini mnafanya hivyo? Kufungua kitu kenye kiko kyenu. Bwana amesema. Amen.
Amen.
Bwana amesema, kisha atarudi. Bwana amesema. Na wakati huo alivyosema Bwana, Bwana akafanya mambo yake, akamhudumia kadiri ya mapenzi yake, wakakuwa marafiki,